Picha za video kutoka Palestina zimeonyesha mashambulizi makali katika mji wa Gaza baada ya Israeli kuzidisha mashambulizi yake dhidi ya Palestine. Uhasama ukizidi kutokota kati ya nchi ya Israel na wanamgambo wa Hamas, maafa yakishuhudiwa nchini zote mbili kufuatia ulipuzi wa roketi za mashambulizi. Katika siku mbili watu 32 wameripotiwa kuuliwa kwenye vita hivyo kufikia jana jioni, huku idadi hiyo ikihofiwa kuongezeka kufikia Alhamisi ya leo. Israel imezidisha mashambulizi katika mji wa Gaza, huku wanamgambo wa Hamas wakishambulia mji mkuu wa Israel, Tel Aviv. Kuamkia Alhamisi ya leo, wakazi wa Gaza wameripotiwa kudai kusikia mlipuko kadhaa kutoka kwa Israeli, mashambulizi ya roketi yakitibua mlipuko mkubwa kati ya majeshi ya Israel na wapiganaji wa Kiislamu. Kilele cha mashambulizi hayo kinafuatia majuma ya hofu na hali tete kwenye mwezi wa Ramadhan, mashambulizi yakichochewa na waandamanaji wa Palestine kushambulia polisi wa Israel kwa kuwafurusha Waislamu kutoka Jerusalem. Katika mwamko mpya wa mashambulizi hayo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amedinda kukiri hatua za kusitisha mashambulizi dhidi ya Palestine, kauli yake ikifuata na ufyatuzi wa bomu za hewani, akidai kuwa Israel inawakabili wapiganaji haramu.
Hamas and Islamic Jihad have paid, and I tell you, they will pay a very heavy price for their aggression. I say here tonight, their blood be on their heads.
Hata hivyo, Marekani imetoa kauli na kusema kuwa Israel ina uhuru wa kukinga mashambulizi nchini mwake, ila mapigano hayo lazima yasitishwe. Umoja wa Mataifa UN ukishikilia kauli yake katika kuzuia juhudi za kulemaza majadiliano. Israel imeendeleza mashambulizi mjini Gaza, huku mamia wakipata majeraha na vifo kadhaa kuripotiwa.
We are deeply concerned about the escalation between Israel and those launching rockets from Gaza, and we call for restraint and for calm. Israel has the right to defend itself and to respond to rocket attacks. The Palestinian people also have the right to safety and security.
Katika video kutoka mjini Gaza imeonyesha mashambulizi matatu, Israel ikidai kushambulia jengo kuu la wapiganaji wa Hamas ili kusitisha mashambulizi zaidi. Hata hivyo, kufikia sasa hali tete inazidi kushuhudiwa huku Israel ikishikilia kuwa haina mpango kusitisha mashambulizi.